Walfarqu baina aladabi wal akhlaqi huna, na utofauti baina ya adab na akhlaqi katika vitabu hivi ama katika kitabu hichi, anaweza akaona Muislamu adab na akhlaqi ni kitu kimoja, lakini adab ni kitu na akhlaqi ni kitu chengine. Katika tabia, adab ni nidhamu iliyowekwa na sheria ifuatwe. Ukiingia msikitini ingia hivi, ukitoka toka hivi, soma hichi. Ukisali, ukila kula anza hivi, kula hivi, fanya hivi. Ukilala lala hivi, fanya hivi. Hizi zote ni adabu, yani nidhamu ya kutekeleza matendo yako katika hali ya kawaida. Ama akhlaqi ni tabia, vazi unalolipamba wewe, tunakujua ni mtu wa aina gani wewe. Tukikutizama tunasema fulani ni mtu wa haya, fulani ni mkarimu, fulani ni mpole. Hili pambo hili unalosomwa nalo wewe ndo akhlaq, na huu taratibu wa nidhamu unaofuata kwenye mambo ambayo dini imeelekeza ni adabu. Kwa hiyo tunaposoma katika Minhaji Muslim, mwongozo huu, adabu ni ule utaratibu, nidhamu, na akhlaqi ni nguo ambayo unayoivaa wewe, lakini si nguo hii, ni nguo ya tabia ambayo kwa tabia hiyo watu ndo wanakujua nayo.